Muulizaji anasema mtu akiwa ameshapigwa jicho baya, yani husda, na imempata, afanyeje ili aweze kuondokana na ile husda? Mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah, katika kujibu suala kama hili amesema kwamba hatupingi kwamba hasad ina athar, na kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu waombe kinga kwa Allah kutokana na shari ya hasid anapohusudu, kama alivyotuelimisha na kutufunza katika kauli yake subhanahu wa ta'ala, qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda au najikinga kwa Mola wa ulimwengu, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile alivyoviumba, wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokana na shari ya giza la usiku linapotanda, wa min sharri naffathati fil uqad, na kutokana na shari ya wale wanaopulizia mafundoni kwa ajili ya kuwafarikisha watu au kuwaroga watu, wa min sharri hasidin idha hasad, na kutokana na shari ya hasidi anapohusudu. Hiyo ni Surat Al-Falaq. Kwa hivyo anasema Samahat Sheikh Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah, jambo la hasad kuwa ina athar hatulipingi, lakini hilo halimaanishi kwamba hii idadi kubwa ya watu ambao wanasema kwamba wamesibiwa na hasad au wamerogwa au wamesibiwa na jini, kwamba kweli wote wamefikwa na hayo, kwa sababu watu wanafikwa na maradhi. Kila mwanadamu anaweza kupata maradhi akaumwa. Hilo ni jambo ambalo ni la kawaida. Madamu mtu ameumbiwa maradhi, basi sio kila maradhi yanomkuta adhanie kwamba inatokana na hasad. Lakini wengi katika watu kutokana na kwamba wanayo haya mawazo ya mambo ya mazingaombwe yametanda katika akili zao, basi inakuwa wanaamini kila kile ambacho wanakihisi kwamba kinaambiwa kimetokana na hasad au kimetokana na uchawi au kinatokana na majini. Kwa hivyo hata mtu akisibiwa na maumivu katika miguu atasema inatokana na jini au hasad. Hata akiwa macho yanamuuma au kichwa kinamuuma atasema tayari ameshahusudika au amesharogwa au ameshapatwa na jini. Anasema yote haya yanatokana na hizi fikra za kuamini mazingaombwe. Lakini mtu kwa kweli anaweza kupata maradhi, na kwa hiyo atafute dawa ya maradhi yale, asiwe tu anaamini kwamba yeye karogwa au kahusudiwa au kapatwa na jini. Vinginevyo itakuwa anajisalimisha katika wasiwasi wa shetani, na huu wasiwasi peke yake ni maradhi, kwa sababu mtu mwenye wasiwasi anakuwa anafikiria kitu na kukiwaza mpaka anakiona kwamba ni kweli, wakati kitu kile kabisa sio kweli. Kwa hiyo la kufanya ni kwamba mtu akithirishe dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awe anajilinda kwa hizi adhkari za asubuhi na za jioni, na ndani yake zimo hizi sura zinazoitwa al-muawidhat, yani sura za kinga. Nazo ni hizi qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Hii ni sura za kinga ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba mtu azisome asubuhi na jioni kila siku, ili ziweze kumlinda na maafa hayo ambayo ndani yake zimetaja kwamba mtu anajilinda nayo. Pengine yani asiwe anafikiria tu kwamba karogwa, akaenda kwa wachawi, akaenda kwa makuhani, yayo atampelekea katika shirki waliyadhu billah. Lakini atosheke na kujilinda kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja mambo hayo Ya hasad pamoja na uchawi, na kwamba sura hizi zinamlinda mtu kutokana na mambo hayo. Wallahu almuwaffiq, wallahu a'lam.